Yeah, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Kenya, mambo vipi Uganda na sehemu zote ambazo unazisikia Oman pamoja na Marekani. Mimi naitwa Justin Shedi na hii ni Bongo Fasta, ni sehemu pekee ambao unapata info pamoja na stories mbalimbali. Sasa leo nimekuja kutathmini kitu fulani na nikaona bora ni share na wewe kwa sababu vitu hivi vimekuwa ni adimu sana siku hizi. Wote tunafahamu kwamba au wengi wetu tunafahamu kwamba mwaka uliopita 2018 miezi ya katikati hivi Alikiba aliweza kuvuta jiko kutokea nchini Kenya, Mombasa pale, aliweza kutuletea jiko Tanzania. Sasa story yao ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na kwamba Alikiba ameoa na vitu kama hivyo, na wote tunafahamu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Tanzania pamoja na East Africa. Kwa hiyo story yake ilikuwa ilibamba sana, ukizingatia kwamba hata harusi yake iliweza kuonyeshwa live kwenye TV ya Azam. Sasa baada ya harusi watu wengi walikuwa wanategemea mengi kutoka kwa mke wa Alikiba, kwamba kama unavyofahamu wanawake watu maarufu wamekuwa nao wanakuwa maarufu baada ya kuolewa na watu hao maarufu. Sasa watu walitegemea kwamba mke wa Alikiba angeanza kushare vitu vyake kwenye mitandao na vitu kama hivyo, kuonekana na huku na kule, lakini imekuwa tofauti sana kwa sababu imepita zaidi ya miezi ya 5 au 6 hivi, mpaka sasa hivi watu wa udaku au wale wa Instagram wanaofuatilia hawajajua kwamba mwanamke huyu anatumia username gani, kwamba akaunti yake ya Instagram inaitwaje na vitu kama hivyo. Zaidi zaidi tu kumekuwa na watu mbalimbali wakifungua accounts mbalimbali ambazo sio za ukweli, actually wanafungua kupata followers na vitu kama hivyo, lakini baadaye watu tunagundua kwamba hii sio akaunti ya mke wa Alikiba kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo imekuwa ikitoa wakati mgumu sana kwa watu, na watu wameshindwa kuamini kwamba mwanamke huyu ameamua kukaa kimya kiasi hicho, kwamba hajatumia wa nafasi hiyo kujiongezea umaarufu wala kufanya kitu chochote ambacho watu wengi ambao wanaolewa na watu maarufu wanafanya hivyo. Na tunafahamu kwamba hata wanawake wanapokuwa kwenye mahusiano tu ya kawaida na watu maarufu huwa wanapenda kushare picha zao wanapokuwa na watu hao maarufu, kwa sababu inawaongezea wao credit au inawaongezea wao umaarufu kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kama unavyofahamu sasa hivi mitandao ni kitu ambacho kinafuatiliwa kwa ukaribu sana. Kwa hiyo mke wa Alikiba ameweza kulishinda hili hapa, na sijajua kwa huko mbele, lakini mpaka sasa hivi watu tumekosa kweli kuweza kujua ni yeye anatumia akaunti gani na vitu vyake vikoje. Amekuwa ni mkimya, na hisi hii inachangiwa sana na tabia ya Alikiba ambayo sio tabia ya kuweza kushare vitu vingi vinavyomhusu yeye au vitu personal. Kwa hiyo inawezekana hata mke wake naye yuko hivyo, na hii imeweza kuleta combination nzuri sana ya kapo yao. Mara chache sana tumekuwa tukiona Alikiba akishare picha za mke wake na vitu kama hivyo, lakini hawezi hata akamtagi mke wake kwamba tujue akaunti yake ni ipi, kwamba mke wake anatumia akaunti gani. Kwa hiyo kwa hilo limeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu sio kawaida kwa watu ambao wanauona umaarufu uko mbele ya sahani na washindwe kuutumia. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti sana, na mwanamke huyu amezidi kuwashangaza watu wengi, hasa wa Tanzania na watu mbalimbali ambao wanapenda kutumia mitandao ya kijamii na wanaopenda kumfuatilia Alikiba. Kwa hiyo story ndo hiyo hapo bwana. Kama tutapata updates kuhusiana na yeye kwamba anatumia info zake mbalimbali tutazileta hapa, lakini kwa sasa watu wa udaku tumeshindwa kuweza kumpata mwanamke huyu wa mwanamuziki Alikiba kutoka nchini Tanzania. Kwa hiyo subscribe channel hii hapa, lakini pia kama wewe unafahamu chochote kuhusiana na wanawake mbalimbali ambao ni watu maarufu ambao wameweza kuweka kando umaarufu na kutulia kama wanawake, drop comment yako hapo chini na unalizungumziaje swala hili hapa. Lakini pia usisite kuweka alama ya kengele kwenye baada ya kusubscribe, kwa sababu hiyo inakupa nafasi wewe ya kuweza kupata notification au tuseme kupata ujumbe au kengele inalia kwenye simu yako pale ninapoweka video yoyote ile. Mimi naitwa Justin Shedi, na usisite kuweza kunitext chochote ambacho unahitaji wewe tukifanya kupitia Bongo Fasta.